Kuna mnyama anaitwa kondoo. Huyu kondoo ana siri nyingi sana, na leo nasema wazi wazi, tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Yule kondoo yule, unaochukua ule mkia wake. Ukishauchukua ule mkia utanishukuru sana. Unaupika mpaka unatoa mafuta. Ukishatoa mafuta, katikati una kamfupa. Kale kamfupa unakakaanga, afu unakatwanga kana kuwa unga. Alafu unachukua na zile kwato zile. Zile kwato zile unazipika mpaka zinatoa mafuta. Alafu unachanganya na kale kamfupa kote kale. Unapata mafuta kama haya ya hurufu mbahamu. Haya mafuta ukiyapata haya, kwanza ni tiba ya mambo mengi. Kama utakunywa vidonda vya tumbo vishaacha. Lakini jambo la pili, fangasi yoyote ya sehemu ya siri isosikia dawa, hii ni tiba yake. Ila kubwa zaidi, jambo la kwanza, mwanaume akipaka katika kiungo chake cha uzazi, cha kwanza atapata hisia kali ambayo itamsumbua. Cha pili atachelewa mpaka lisaa zima kabisa. Yaani hii ni tiba ya kweli kabisa. Na kama tutampa mtu yoyote hapa katika Busatu, wallahi wiki ijayo analeta mrejesho mzuri kweli kweli. Na haya mafuta, huu mfumo haujagunduliwa nje, ni hapa hapa ndani Tanzania. Ndio maana Sheikh Shafi kasema si tunaweza, na tunaweza kweli kweli,
Mashallah, mashallah, mashallah.
na tunaweza kweli kweli.
Asante.
Huwa siku zote nikitoa tiba naeleza pia vile inavyotengenezwa. Kwa hiyo ni kitu simple, mafuta ya kondoo tu, hamna chengine chochote, kwato tu. Sasa ndio ujiulize, huyo alogundua mpaka hizo kwato alikuwa anatafuta nini? Ndio hiyo Watanzania hatari kweli kweli. Yaani Watanzania waone hivi. Ndio mtu mmoja akasema, Watanzania kila kitu wako juu. Akasema kulitengenezwa kifaa, hichi kifaa kikiwekwa sehemu kina sensi, kina uwezo wa kumkamata mwizi. Katengenezwa Amerika huko, kilivyoingizwa Ulaya kapata wezi kama 50, eti Marekani wezi 50. Kilivyoletwa Uingereza kapata kama wezi watatu. Kilivyoletwa nchi jirani Kenya kapatikana wezi kama milioni 10 hivi. Uganda usiseme. Lakini kilivyokuja mashallah Tanzania kikaanza kusensi kile kifaa chenyewe kikaibiwa. Chote kimeibiwa. Wewe unaona mchezo na Tanzania? Achana na Tanzania. Achana nayo Tanzania. Sasa mimi nishamaliza mafuta ya kondoo haya na dawa moja inaitwa Dhoful Jinsia, na zote hizi zinatoka Tanzania, na nyingine inaitwa Mathna wa Thulatha wa Arbaa, na nyingine inaitwa Alqawiyul Awwal.
Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hiyo pia tatizo la nguvu za kiume kwa wanaume limegundulika Tanzania, linapona tena. Njoo hapa kwa Sheikh Uthman Michael. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah, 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 Allah. Alaikum salam wa rahmatullah.